Na unajua nahofia nini? Hizi maiki mimi na sauti kali, sasa maiki zinakata, unaona bana, alafu isije nikaharibu hapa, shekhe akaacha kufanya vitu vyake. Hapa panaitwaje? Tabata Kimanga. Nimezunguka dakika 20 25, nimekuta baa nyingi sana huko. Yaani nimetembea nimekuta baa nyingi sana, alafu nimetembea sehemu nyingine nikakuta kitimoto nyingi sana. Jamani, naongopa ukweli kweli. Inshallah shekhe, tutafanya dua katika siku tutazokuwepo, tufanye dua Mwenyezi Mungu afupishe mambo ya ulevi na nguruwe, maana katika vitu ambavyo havitawasamehe watu kwenda motoni ni ulevi, nyama ya nguruwe na mambo mengine ya kishenzi. Kwanza mimi mpaka sasa nashangaa hapa, mbona watu hakuna kwenye mkutano huu, kuna nini? Alafu angalia watu walivyokuwa jeuri, wametangaziwaje kwa Mungu, wana wasikize maneno ya Mungu, wala mpango hawana. Yaani kama vile uhai wanajipa wao, maisha wanajipa wao, yaani hawana. Yaani hapa wangetangaziwa anakuja Harmonize au Diamond au yule Alikiba. Alikiba sana Tabata hapo haki ya Mungu wallahi, hapa pangekuwa patosha. Saizi kila mtu hapa ana bia yake mfukoni, ana kondomu yake, anasubiri muadhara uishe akananii. Lakini kwa kuwa tumewaitieni jambo la maana, acheni kuja, kwani mkija kugoma kuja kusikia maneno ya Mungu, kwani sisi eti tutakuwa tumeshasema shehe, tutakuwa tumefikisha. Hasa nyewe mnamkomesha nani mkigoma? Gomeni. Sasa mnatutisha sie hapa. Si tumekaa na ndugu yangu Sharifu na vijana, tukaambia jamani, mwezi wa Rajabu huu twendeni tukawape dua Waislamu na Wakristo, wale wenye maradhi yao wapone, Waislamu wafunge, wale Wakristo ambao wanaumwa basi wapate afya, baadaye waje kusilimu. Ndio mawazo yetu tuliokaa hapa. Eti leo Tabata ndio kwa mfano wa watu wataikuja kwenye mwadha. Sasa nataka nikwambieni, leo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mtakuja, tutafanya dua, mtakuja. Tutafanya dua, mtakuja. Mtakuwa watakuja tu Sharifu, wala usipende tatizo hao. Watakuja, tutawafanyia dua, watakuja. Na wakikataa, tutaomba dua kina mama waliobaki nyumbani, tutawachunganisha na waume zao, hamna kupeana. Watajua wenyewe. Hamna kupeana. Watazungusha, wataamua twende kwenye muadhara tukaombe dua tupeane. Hata mnatugomea sisi, mnamkomoa nani? Eti nyewe vijana mnamkomoa nani? Vijana mna matatizo. Vijana wote wala chipsi, wote wala chipsi, vijana wote wala chipsi, wala kuku hawa, wala nguruwe. Sasa hivi vijana wote nguvu za kiume wote hawana. Hawana, wamekwisha habari zao. Dakika 5 tu chipsi na mikuku yale ya kuozaoza, ile mikuku ishapigwa sindano ile mikuku unalichinja, unamchinja kuku hapa, lingine linakuja kwenye kisu. Alafu huyo wewe unakula, wewe unafikiri utakuwa na nguvu. Ipiga hende. Baada ya kufanya sasa mnaambiwa njoni kwenye dua mnalinga. Sasa lingeni, si tuko fiti, hatuna matatizo.
Si dawa tunasijua, alhamdulillah, afya tunayo. Vijana wako hapo, wengine wanawake wane wane hawa. Kasoro mie. Mi mzee sasa hivi, mi nina wawili tu. Alhamdulillah, lakini na afya. Najiamini. Watoto sasa hivi ukiwa hawafai kuongeza, acha tu, acha tu shehe. Wewe acha. Kwa hiyo tumeukaribisheni kwenye mkutano, mje kina dada wote Wakristo, Waislamu, msiyekuwa na dini. Hapa tumekuja kuomba dua. Kiama kiko karibu. Nyie kunyweni bia, fanyeni, chezeni beti, fanyeni kamari, kuleni riba, lakini siku za kuhesabiwa kina dada zimekaribia. Kiama kimekaribia, na Mwenyezi Mungu ndio akawatoa watu kama Sheikh. Sheikh kaanza kuhubiri mdogo, mtoto kabisa huyo. Tulikuwa tunambeba sisi. Mtoto kabisa. Sasa hivi tena ametoka kwenye mifupa ya watu ambao si Waislamu. Hebu fikiria. Sasa hivi anafanya dua, watu wanafanikiwa, alhamdulillah. Alafu sasa ameambatana na mimi Sheikh. Mimi labda Tabata tu hawanijui, lakini dunia nzima wananijua. Labda Tabata tu. Lakini sasa kwa kuwa niko hapa mtanijua. Mtanijua tu kwamba mimi ndio shehe. Nakupeni historia yote ya dunia, nakupeni historia ya Adamu na Hawa, nakupeni historia duniani. Hakuna dini nyingi, dini ni moja tu. Haki ya Mungu, takupeni historia na nitatoa vigezo vyenye kueleweka. Alafu nitakupeni historia wale wote walioenda kwa Mwamposa kanua mafuta na maji wanakwenda motoni wote. Nitakupeni historia wote. Umeenda umechukua maji kule, umewadhulumu watoto wako, familia, wewe finari jahanamu utoke, labda uombe toba na istighfari. Kuna wahuni, unajua sasa hivi kina dada wametoka kwa kutumia dini, wako wahuni wengi. Jana nilikuwa namuona mkuu wa wilaya wa Kinondoni, wewe sijui ulimuona mkuu wa wilaya wa Kinondoni anaondoa mabango, Sharifu anatibu ndoa, ukitaka mke tuma pesa. Yule mkuu wa wilaya akasema ng'oa mabango yote, hawezi tu. Sijui mapenzi, mumemwacha mke akakukimbia, njoo kwa Sharifu. Kasema huyu Sharifu gani huyu? Mtu kishakorofishana na mke wake alafu anaomba dua wanarudi. Huyu mwizi, ujambazi, ng'oa bango. Kuna watu yani wameingia kwenye system ya wizi, alafu wewe unamwamini kama huyu ni mtu wa Mungu, kumbe tapeli. Linaanza baada ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, limekuja hapa maskini, lina njaa, limekuja na mke wake na mfuko wa rambo. Baada ya miezi 6 anaendesha gari ya milioni 400. Na gari ya milioni 400. Kuna mama mmoja alikufa akazikwa Kinondoni. Alikuwa anawaambia waumini wa kike wapeleke chupi zake akaziombee. Yaani chupi wabebe, yule mama akawa anaziombea chupi. Fikiria wewe unachukua chupi ya mwanamke unataka ukaiombee. Kuna dini wewe nchi hii? Kuna dini, yani kuna dini za maajabu. Kuna dini zingine zinatisha. Kuna dini zingine mnaweza kukusanya kama uwanja huu, alafu mnauziwa udongo. Mnaambiwa udongo ukanyaga Yesu. Unafanya mchezo na watu wanaamini, kwa sababu hakuna mtu mwenye matatizo anaamini kila kitu. Au mnasemaje? Yaani ukiona matatizo unaona hiki kweli kinaweza kikakuokoa. Udongo anauza kijiko buku. Unafanya mchezo wewe. Wewe kuna dini gani nyie mnauzia watu mpaka udongo? Hizi njaa gani hizi? Unamkuta mtu ana nyumba Tabata, mchungaji kaanza mwaka juzi ana nyumba Tabata, mpaka wenyeji wanaogopa, huyu kaanza juzi tu hii nyumba hii ya milioni 800 hii bilioni 1 kaipata wapi? Kawauzia watu udongo. Sisi tumekuja mjini, mimi nimeingia Unajua mimi nimeingia mjini mwaka gani, Sharifu? Nimeingia mjini mwaka 1976. Mimi ndio nimeingia Dar es Salaam. Darasa la saba mimi mtihani wangu nimefanya mwaka 1972. Mwaka aliopigwa Karume bunduki ndio nimefanya mtihani wa darasa la saba. Tena nimefanya mtihani hapo na miaka kama 14 hapo. Wewe Sharifu, mimi natisha. Unaniangalia. Omba dua ufike umri wangu rafiki yangu. Punguza tu mambo mengine mengine, alhamdulillah. Unakuwa na wasaa huku kwanza, mtu akikuita ambia subiri kwanza nafanya dua. Maana kuna vitu vingine vinapunguza umri. Mnaniangalia. Sharifu, 1900, nataka nikupe uombe dua mwanangu. 1972 ndio nimefanya mtihani wangu mimi wa darasa la saba. 1978 Sharifu hujazaliwa hapo eh? Mimi nikaingia jeshini wakati wa vita vya Uganda. Wamekuja watu wanajeshi pale wanataka kunichukua. Nimemaliza shule nikaingia kwenye gari. Tunaenda nyumba ya tatu, kuna kijana nimesoma naye anataka kuingia. Tunaenda wapi? Tunaenda Kagera bwana. Haya, ingia. Yeye ameingia, mimi nimeshuka. Ameshakufa tayari. Ningeenda na mimi ningeshakufa. Mungu ananiambia teremka, utaenda kufa. Mimi nikateremka. Nikapata taarifa wale wote walioondoka, wale uliosoma nao shule wote, inna lillahi. Ningekuwa kaburini sasa, unafanya mchezo wewe. Vita vya Uganda hivi. Nikajiunga na shirika la reli Tanzania, nikafanya kazi mwaka 1983 nikaresign kufanya kazi railway, nikaanza kuhubiri 1984 mpaka sasa. Ni miaka mingapi? Pigeni hesabu. 1984 mpaka sasa, kina dada, miaka mingapi? 40. Umri wa mtu mzima. 40. Wakati nakaa Ilala pale, wakati wale kuna zile UDA, kulikuwa na gari zinaitwa Ikarus Kumbakumba. Unakumbuka Alimangulila? Huku kulikuwa watu wanalima mipunga, kulikuwa porini huku, huwezi kuja peke yako huku, utaliwa na simba. Kwa sababu nakumbuka kiwanja changu cha kwanza kabisa nimenunua mwaka 1989, nimenunua 7,500. Kwa sababu wakati huo nakwambia mshahara wa serikali ulikuwa 370 kwa mwezi. Alafu mtu alikuwa analipa nyumba, ananunua chakula na hela inabaki. Unaniangalia Sharifu, historia hii sijakupa sasa, ngoja kesho hapo ndio nitakuja kukupa historia. Kedu hujazaliwa wala mjini hujaja hapa. Na mwenzie Makame. Huyu hapa kuja katoto kajuzi hapa. Lakini angalia Mungu alivyokuwa fundi. Hawa wote ni wataalamu wa kuwahudumia dada zetu, ndugu zetu, wazazi wetu wenye matatizo. Ndio maana leo Simba na Mashujaa wanacheza, wao hawana mpango. Hawana mpango, sijui Mashujaa, sijui nani. Wao wana mpango wafanye nini leo ili wapate thawabu, ili ikifika siku ya Kiyama, siku ya leo wakatoe maelezo ya Rabbi, tarehe fulani tulikuwa uwanja fulani tukiongea maneno ya Allah, tuliwaita kina dada na wazazi wetu kuwapa maneno yako na mtume wako, na tukawafanyia dua. Hivi mnanielewa? Mnielewe? Wangapi wananielewa? Wote. Kwa hiyo kuanzia leo tunafungua muhadhara, kesho ndio tutaanza muhadhara kamili. Semeni inshallah. Leo ni katika mambo ya kutambulishana shehe, mambo ya safari kwenda India, Bombay, ulikwenda Bombay eh?
Sasa hivi inaitwa Mumbai. Bombay sasa hivi haipo, inaitwa Mumbai. Katembea sana kwa Bakili Muluzi, bwana Nigeria, Ivory Coast, sijui Mali, kote kaenda huko. Na mie kote huko nimeenda vile vile, nimeanza mimi yeye kafuata. Yaani wewe unafanya kazi ya Mungu, alhamdulillah, utakwenda kufanya kazi ya Mungu, alafu Mungu anakupa mtihani. Huwezi kuwa tajiri, utakuwa maskini. Hakuna mtu anayefanya kazi ya Mungu akawa tajiri, uongo. Asikudanganyeni mtu. Hakuna mtu anayefanya kazi ya Mungu akawa tajiri wa kupindukia akashindwa kuwasaidia wale maskini. Huyo sio afanye kazi ya Mungu, ana shughuli yake. Na ndio maana katika mitume wa Mungu 124,000 Mungu alimpa utajiri nabii mmoja tu, Nabii Suleiman. Wengine wote maskini, wote. Mpaka mtume alikuwa maskini. Mtume alikuwa achukua hela ya mkewe anafanyia kazi ya Allah, Bi Khadija maskini. Mpaka Yesu, manabii wote walikuwa na sehemu za kulala. Yesu mpaka kaondoka duniani hata kiwanja hana, kiwanja hana, ploti ya miguu sita hana. Sasa hivi Yesu arudi, umpeleke mpaka Israeli, umwambie tuonyeshe mahali ulipojenga. Hana nyumba. Alikuwa analala kwenye mlima wa Mizeituni. Ukiona mtu anasema yeye anafanya kazi ya Mungu, ana nyumba ya milioni 1,000, ana gari ya milioni 200, huyo tapeli. Wewe unaanzaje kuhubiria maskini afu una hela? Unawachangisha mpaka unawakung'uta, unawafundisha na wimbo. Anawachangisha afu unawakung'uta. Sasa mtaimba natembea na Yesu, mimi nakwenda, hela yote aishabeba. Asubuhi unamkuta barabarani ana gari ya milioni 400, mwingine anatembea na Yesu, yeye yuko kwenye gari anabadilisha mafuta. Huu unafiki. Yaani tukukuteni hapa afu tukufundisheni wimbo hapa, natembea na Muhammad, nyie mtakubali? Maana unajua kuna nyimbo nyingine fiksi. Oh, yaani ikianza tunajua uongo. Huu uongo, hamna kutembea na Yesu hapa. Mtu kishakamuliwa hapa, hakuna kutembea na Yesu. Hamna. Yesu unatembea naye wapi? Wewe kwanza unamjua? Kuna mtu anamjua Yesu? Wewe unajua siku kabla ya kiyama Yesu atarudi. Kabla ya kiyama Yesu atateremka Syria saa 11 alfajiri, ataswali, kiyama kimesimama. Ndio nataka nikwambie, yule ni shehe. Yesu hakuwa mchungaji wala hakuwa padri wala hajawahi kubadilisha sauti katika mahubiri yake. Yesu hata siku moja akasema leo nataka nikulishe ni mkate. Hakuna, hakuna, huyo sio Yesu huyo. Hiyo fix, mnawaibia watu fix. Yaani nataka kupiga foki lakini nataka nimwachie shehe. Hiyo shehe lazima uondoke nayo hiyo. Hiyo mimi nakutengenezea, wewe ndio utajua. Wewe ndio utajua. Haki ya Mungu, umemwona shehe huyu? Angalia gari yake hii hapa. Angalia gari yake maskini, simple kabisa hii hapa. Gari ya milioni 20, simple kabisa. Tena hajanunua yeye, kapewa. Watu wameamua kufanya kazi ya Mungu, ambiwa shehe vipi? Asema sina hela, ambia shehe gari hiyo hapo. Watembea na gari milioni 400 wakati jirani yako kuna maskini, kuna mayatima. Alafu unawaambia watu saidieni mayatima, wewe una gari ya milioni 800. Hivi nyie kwanza mnanielewa mnielewe? Maana siwe naongea tu hapa. Naweza kuwa nimesimama hapa nyie mnielewi, natengeneza mazingira ya foki. Semeni wote foki. Tusiwe kama watu wa Yanga au Simba au watu wa Manchester na Arsenal. Tusiwe watu kama namna hiyo. Utamkuta mtu anashabikia Manchester, wachezaji wote kule hakuna hata mjomba wake.
Alafu akifungwa analia. Wewe kafungwa mzungu Ulaya, wewe unalia. Wewe una akili sawa sawa?